I'm in Mathira County today and I have just spoken to two young Kenyans who are the victims of police brutality. One of them was shot in the leg. His name is Mahuu, and he spent over 1 year getting treatment for his gunshot injury. He has a metal plate on his knee currently. I've also spoken to another man, young man called Wandia Morris, who was shot in his chest, and I'm going to let them speak for themselves. Unaitwa nani?
I'm Wandia Morris from Karatina.
Wandia Morris, unafanya kazi gani huku Karatina?
Here in Karatina just but hustling na pia mimi ni DJ. Yeah.
You have a very special story. Please tell the viewers of Mobili Mogodi TV what happened to you.
So it was on 16th July 2024, and there's this weird thing that had occurred in Kenya where we were demanding for good governance, and it happened that in our day-to-day life I had to report to Karatina for some issues to handle, but while I was heading back home, something happened. Nikajipata nimepigwa risasi hapa kifua, of which I do blame myself a lot. Heri ningekuwa hapo nijuange nilikuwa kwa maandamano nikipigwa risasi, si kupatwa kwa njia napigwa risasi bure.
Ulikuwa kwa maandamano?
I was not involved. After my activities nilienda kungoja gari mahali tunangoja hapo Karatina, Total, opposite Total petrol station, na hapo ndio a certain vehicle ya DCI wa hapa, and I can say it, wa hapa Karatina ilikuja and ikapiga U-turn. There's that moment that you will see someone as if anataka kuuliza swali na umwangalie with those eyes like, "I'm ready, ask your question." But the question was a gunshot on my chest.
So did this police officer say anything to you?
He never said anything, just but an eye contact, na the next move ilikuwa shooting.
Unakumbuka hiyo bunduki ilikuwa aina gani? Ilikuwa ni bunduki kubwa ama ilikuwa ni pistol?
Ilikuwa kubwa, like an AK.
How far unakumbuka, like how far you were away from him?
We are at an interval of 7 meters or so.
So tuseme tu ni mulikuwa ni karibu tu.
Karibu tu, like venye unaweza kuwa sasa na gari yako nikaribia nikiwa by the roadside, uende uniulize swali. So the guy just took a U-turn kwa kutoka nje ya Queen of Peace Academy akatokea sasa kwa highway, na hapo sasa ndio alinipata kama nimesimama by the road. He did whatever he did, expecting either expecting niende ama niishi kama mi ni kiwete, but who is God? I'm still alive.
I need to understand, eh? Like he just came and shot you hivyo tu.
He just came juu Mathai Supermarket na Total, it's like 100 meters ama 100 meters or so, na hapo hivyo kwa posta hapo ndio polisi walikuwa wanang'ang'ana na the youth, na mimi sasa niko hapa chini nasema gari zina rush hapa so I can board on one inifikishe home. So while waiting, hapo ndio the DCI vehicle came na whatever they did waliifanya so happily. Lakini nawaambia your days are coming, usijali, sisi tuko tutapata tena.
Do you remember kama ulipelekwa hospitali after that?
Yeah. I was taken to hospital by a good Samaritan who also took a U-turn. Alikuwa na pick up and he's my neighbor. Though yeye hakujua ni mimi anapeleka hosi. Na he went akanipeleka hosi with assist of the youths.
Wacha niseme youth hapa Karatina ni wazuri, isipokuwa tu ni tukichokozwa kiasi tunakuwa wakali.
Ulikaa hospitali siku ngapi?
I was admitted for 3 weeks from 16th, nilitoka either 8th April ama 9th, no, 5th, 5th August from 16th.
August. Ulifanyiwa upasuaji, any surgeries?
No, bullet yangu ilienda kama imepita through my body kutoka hapa kwa chest, haikuguza any vital organ, ikapita kama imetoka huko nyuma.
How did your family take this incident?
Wow. My mom, my goddess, aliona sasa naenda and she was, wacha niseme yeye ndiye alibeba huo uchungu wote na mzigo juu my mom will not go home, analala kwa beshte yake Karatina. The other morning anakuja, anaenda kwa beshte yake bado jioni, anakuja the other morning. For those 3 weeks my mom was with me, pia my brother and my other relatives, those si wote wa reaction yao ilikuwa moja sasa genje juu aliona sasa it's like the end. It was not easy on them and pia it was not, acha tu niseme it was not easy with them.
Once you ulipotoka hospitali, hawa polisi walikufuata tena?
Yeah, they had the guts juu once nilitoka OC, I never came back home Karatina. Nilienda mahali pengine just within Nyeri County, na bado those people walikuwa na guts enough za kunifuata mpaka kwenye nimepelekwa for my safety, and that made me fear. Lakini juu sasa ni polisi alifanya hiyo kitu na bado wao ndo wanakufuata, ni kama uniambie upewe uende upewe pasta sadaka ama pasta akupee pesa na ulikuwa na ingine kwa mkono. Hiyo ni kama sasa unajiongeza tu, of which impact haitakuwa vile kubwa kama hukuwa nayo. Hiyo kesi we just made it go. I never reported nafuatwa, of which walichoka kunitafuta. Juu hata wakinitafuta niko kwa nyumba na wanaambiwa si huko.
This is a very painful story. I'm really struggling to tell it, especially because you can feel the pain from his own voice. Eh? Ningependa kuonyesha watazamaji kama unaweza kutuonyesha hiyo alama ya nani. So wana camera, please come closer slowly waweze kuona. So that is the bullet,
This is the entrance.
the entrance wound. Eh? Bullet iliingilia hapa. Pole sana, pole sana. Kuna maandamano inakuja tarehe 21 April, 21st April. What do you have to say about that?
Ah, hii ya Tuesday. Wacha sasa niambie huyu Mr. Mafutata, it's not easy with you. Jamaa, wewe uliona tu tumenyamaza hivyo ukatuona wajinga, ulituona matako yako. Get ready for Tuesday bana. Hiyo nitatokea, acha nipigango nikiwa kwa maandamano. Niache kuchapwa kama si uko kwa maandamano. Get ready. Na utatuambia nduthi since when zikaanza kutumia paraffin. Ama hizo nduthi za kwako za motorcade zitumia paraffin. Tapatana.
This is the Mobili Mogodi TV. It's the only channel on YouTube and on mainstream media which is going to tell you stories of Kenyans who have suffered in the hands of the government of President Ruto. Tunakutakia mema. Asante sana. Thank you for coming by. And salimia mam sana. Mwambie Wakenya wamesimama na wewe. Thanks. Tell us your name, please.
My name is Andrew Mark Kariuki Mahuu. Local name is Mahuu Mahuu.
Mahuu Mahuu, unafanya kazi gani hapa Nyeri, hapa Karatina?
Mimi kazi nafanya sahii nafanya export ya avocado. That is what I'm doing right now.
Hass avocados.
Yeah, hash avocados.
Tell us what happened to you?
It was on the 16th of July, the year 2024. I was coming from Nyeri, where I was working by that time.
So nilifika Karatina hapo Rubis. I said hi to my friends on my way going home. Almost near Cooperative Bank. Can I say Satan was sent by the goons of William Samoei Ruto that attacked me. That is the police officers. I was shot on my right leg, on my knee. And from that time until 2 days later is what I remember what happened from that day. It was painful. It was a crying moment. It was, can I say, a financial breakdown for my family, because it was something that we never expected. It was something that has ran for a whole year, from July 16th to February date 29th of the year 2025. It has been the painful time for me, a time that I couldn't walk, a time that I couldn't work, a man with a family who couldn't feed his family because of certain people, of which I call MPs who passed the finance bill. A man who was not on the demonstration on that day, but an activist in Mathira. So after, on the 18th of July, that is the time I remember what happened. I found myself in Karatina General Hospital with my knee having a bullet inside, of which it took a period of around 3 weeks to get that bullet removed from my leg. And I can say the government never paid attention to what happened to us because there's a time my fellow Gen Zs came to visit me to the hospital, and they were sent police officers to send them away. But mi naweza sema from that time vitu zimechange, because nimepata a new family. Apart from my family, the people who helped me with my harambee to get a plate fixed to my knee were the Gen Zs. So mi naweza sema mahali ilifika hiyo 1 year and around an year and some months imekuwa ngumu, because huwezi niambia police officers wanakuja hosi kufanya nini. Hawako wanakuja kutuvisit sisi kama wagonjwa, walikuwa wanakuja kuchukua data ni watu wangapi wako hosi. And after that, after I was discharged from the hospital, the Karatina Subaru, a black one, came to my home looking for me because of what I said in my Facebook page, that it was William Ruto himself who sent those police officers to come and get the Gen Zs who are hurt and those who are protesting on the roads. But with the Almighty God, hawakuweza kunifikia. With the help of my mother, my father, my family, and my incoming MCA, that is Stephen Mwangi Wahu, that is Ghost, they were able to rescue me. And niliweza kujificha nikiwa bado na plate yangu, nikiwa bado na limp, hawangeweza kunishika. After that, nimepatana na so many things in between, like the government sometimes back last year tried to work with me so that they can, wanaweza jaribu ati kuficha white, but after nimeelewa venye walikuwa wanataka kunifanyia, mi nao singe work na gava. So mi nitasema ni kitu ngumu, ni kitu painful. Hiyo mwaka moja na some months imenirudisha nyuma. A man who was running his own business, a Gen Z who was catering for his family, alishindwa ku regain family yake. Not until this year January ndo nimeanza kuanza biz zangu zikarudi fiti na mikopo. So mimi naweza sema nini, huduma za gava za hosi, hiyo SHA wanasema hiyo ni fucking man, mtu wangu. Hakuna kitu SHA inafanyanga, hakuna kitu SHA yufanya. Nafika place unaambiwa ulipe SHA sijui 700 and something, 739, that was what I was supposed to pay per month. So ni ndo maana nikuwe treated per month, nilipe for a whole year, ndo nikuwe treated by the same government that shot me. Ilhali gava ingilie katikati, Was it not for the county government and was it not for the Gen Zs wenye walienda kutafuta the governor of Nyeri County, that is Mutahi Kahiga, hatungeweza kuwaiviwa hiyo bill yenye tuliwaiviwa. But after bill, my leg ilianza kufura, kaanza kuturn black, na ndo nika tafuta help from other hospitals, of which siwezi sema because by that time waliambiwa wasisaidie sisi watu kwa tunaandamana. But thanks to that hospital mimi niko fiti, thanks to the doctors wenye walikuwa wanakuja home treatment na nikienda clinic, thanks to my personal doctor Jeff Mwangi, huyu ndo doki mwenye ameniangalia. Hata saa hii nikipata anything inahusu mguu, you come through, anything inahusu mwili yangu na come through. So something else, in September, that is 2024, nilishikwa na TB. Hii TB ili come through ya kukunywa baridi na kunywa baridi juu singeweza kukaa home juu ya kutafutwa na hawa mapolisi, so lazima ningeenda hiding, na place nilikuwa naenda hiding si place kulikuwa na warmth, lazima ningejificha mahali, na hapo ndo nilishikwa na hiyo TB, of which nilikunywa hizo dawa, na sasa naweza sema niko fiti, naweza run but I cannot run as fast. But what I can run away from is this evil government, this toxic government, this government that does not help us young people. Because if this president is capable of helping that young people, angeweza kuongea na God araise watu wenye tulizika. Hapa tulipoteza kijana aitwangwa Ken, angeweza kufufua Ken arudi uhai, but hii compensation anatupea haitusaidii. Mimi hata akinipea compensation mimi mtu wangu haiwezi nisaidia, labda irudishie wazazi wangu damage, because a span of 1 year and 2 months haiwezi nisaidia juu nimelose mambo mob, biz yangu inafungwa, keja inafungwa juu siendi place, juu imefika hadi biashara za wazazi wangu zinaenda into zero. Juu unapata kwa siku unapata unatumia almost around 7000. Kidonda imefunguka, unaenda unafungwa, dawa hazitumii kazi, unarudi tena hosi. Ukienda pale uambiwe ni casualty wa maandamano, there is nothing that they do to me hiyo time. But I blame the former MD of Karatina District Hospital. Tukiwa hosi, Gen Zs walikam na ukawaitiana kwa polisi na ukawapiga picha. Unapiga picha watu tunakuja kusaidia wenzao, watu wametoa do zao ndo si tutibiwe. Watu wamefanya wamekutoa do zao, kijana atibiwe sahii. My friend Eustace ni amputated, hana mguu moja. Hiyo gava mi bi venye nimesema sahii ni tunawatoa.
Eustace alipigwa risasi
Alipigwa risasi mguu Karatina General Hospital hakuweza, walisema hawangeweza kumsaidia, so akarifaiwa Kenyatta, ndo alikatwa mguu, na alikatwa mguu, si akatuacha hosi akaenda. Akaenda, si tukitoka hosi tunaambiwa kijana wetu amekatwa mguu. So the pain that huo kijana ako nayo, huo kijana alikuwa achezea hii ball hii grao, alikuwa kipa. Sasa hii anataka ashike na nini? Atashika na mikono, atasimama na mguu moja? Hawezi simama na mguu moja.
na Ken pia alipigwa risasi
Ken alipigwa risasi ya tumbo,
wapi hapo?
alipigiwa hapo almost Rubis, katikati ya Rubis na Total, hapo ndo alipigwa risasi. Ken alikuwa amepona but ina design venye walimshona kama wanashona nguo, nguo yuraruka. So Ken akaruka, karudishwa hosi, angeweza kumtekia care off juu nyama zake za tumbo zilikuwa zimekatika katika, nyama zake za tumbo zilikuwa zimekatika katika. So hapo ndo Ken alikufia Karatina District Hospital akiwa admitted.
Nataka nikuulize swali tofauti, eh? Your family and especially your mother, because hii ni story haisemangwi. Mama yako ako, how is your mother right now?
My mom nitasema saa hii ako fiti, alienda guidance and counseling. Nitasema saa hii she's fine, she's somehow financially fine, but not the way she was 2 years ago, because the businesses that she was running in Karatina and Nyeri saa hii hajarudisha zote, but naweza sema juu ya grace ya God, mimi nitasema madhi yako fiti.
Lazima ilikuwa very tough on her, during when after you were shot.
Hiyo hata siwezi ita tough. Hiyo ndo yenye Karibu kufika kifo because time nilishutiwa, my friend's mom was the one who called my mom because she saw me. Akampigia mama, alinipata hosi, akanipata hosi of what she tells me. Nikaenda hapo casualty, tukatengenezwa, hiyo ni first aid, tukapelekwa ward, nikachukua ward almost 3 weeks bila kuenda theater yenye inaumanga mamangu hadi wa leo, because if my right leg is, cha niseme, fatter than my left leg, my zgwembe ni kubwa kushinda hii ingine, inakuanga ngumu kuvaa short juu msee ata notice, of which mi nilikuwa msee wa kuvaanga shorts. Sasa hata ball mi nilikuwa player hapa, siwezi cheza hiyo ball, hiyo ball ishanimaliza. But nasemanga venye ilinimaliza hivyo ndo itamaliza hii gava, hii gava yenye haikutuangalia. Apart from the area MCA who came to visit us in the hospital, nobody else came to visit us in the hospital. Not the member of parliament, not the women rep, not the senator. The governor came with the MCA. Those are the only people who came to visit us. And a member of parliament who is supposed to deal with the local issues never even came to the hospital. I have never met him matters pertaining to my health. I've only met him matters pertaining to political things. Na mimi nitasema kujaribu kunicoerce ati tuonge na MP, mimi haiwezi nisaidia sahi. Mimi my elder son anapaswa ako shule. Hakuna mtu nimeenda hapo kwa hiyo ofisi nikamwambia nisaidie hiyo do. Hapana. My other daughter is 1 year and a half. Na my kid got late kuingia shule. Juu sio time sikuwa na do. Alikuwa hapa kuingia shule Oktoba. Hakuingia shule. Singeweza kumpeleka hiyo daycare kulipa hiyo so. Juu nitamlipa hiyo so nikose pesa ya dawa. Ningempeleka shule nikose pesa ya kwenda clinic? Hapana. So mi nitasema vijana, mi nitaongelesha vijana, mi nitawaambia vizuri.
Angalia kamera.
Vijana, mi nitawaambia vizuri. Mahali imefika, tuko kadi, hatuko kadi ati kubembelezana, tuko kadi kumtoa Ruto and anybody who pass that financial bill. Kama ulipitisha hiyo financial bill, we jua tu uko nje, mtu wangu. Acha tuna campaign, we rudi tu hustle zako za normal. Sisi hatukubembelezi, ndio maana tunachukua hizi kura tunawafukuza. Kama ulipitisha hiyo kitu, we kuwa tu rada kwenda home, mtu wangu. Juu kama ungepitisha hiyo kitu, hatungekuwa mahali tumefika leo.
Niko na swali, kuna maandamano 21st April, na wewe ni victim wa kupigwa risasi. Je, utaweza kutokea kwa maandamano 21st April?
Si ati nitaweza hiyo, si hata kuweza. Polisi wanasemanga tuwape notice. Sijui kama gari zao zinatumia kerosene ama zinapitiwa petrol, because mafuta ishapanda. Huwezi pandisha mafuta alafu ushukishe na 10 bob. Yo, we labda ukuwe mwenda wazimu, labda ukuwe mwenda wazimu, unashukisha mafuta aje na 10 bob? So 21st of April, 21st of April, naomba maGen Z wote wa Karatina tupatane mahali tulibonga. Si tushabonga, tushapanga yetu, si tushapanga yetu, tupatane hapo. Ni either mafuta ishuke ama si tushuke, tuamue mwenye anashuka. Ni either Ruto ashuke ama si tushuke. Na kama akona hiyo power mingi sana, tupatane mundu kwa mundu. Acha kutuma polisi, akuja tuongeleshe sisi vijana, tuambie mbona anaangusha mafuta, mbona mafuta ameangusha na 10 bob, anapandisha na almost inafika mafuta aje 206 surely? Lita moja 206 shillings. Ni unga tutanunua ama ni mafuta tutanunua? Ni kuvaa tutavaa ama ni mafuta tutanunua? Ndio maana unapata vijana sasa mahali tumefika, hatujipaki perfume, tutabeka petrol juu ndio expensive. Sasa tunuke petrol ndo Tuesday tupatane. Kama uko na hiyo nguvu, tupatane streets. Ambia goons wako au unatuma, waambie wapi tupatane, because police washakuwa goons. Tupatane goons. Na nitaambia County Commission of Nyeri na Sub County Commission of Mathira East, tupatane Karatina, mundu kwa mundu. Piga risasi, piga tear gas, si hata kurushia mawe, si tuna demonstrate. Ukisikia tupiga wengine, tutapiga wengine. Kuna wengine wamezaliwa, wengine wapandisha miaka. Utaua wawili na sisi tupandisha watu 10 wapige kura.
But nakwambia August, come August 2027, mtu wangu, unaenda home. Ruto lazima uende home. Na naambia the member of parliament for Mathira, ulipitisha financial bill, unaenda home. Siku ya elections hata usikuwe kwa ballot, mtu wangu, unaenda kupoteza kura zako, mtu wangu. Si vijana tushajipanga. Yako wewe ndio uende home. Heri tukiwekwa nguruwe hapo na Ruto nachukua nguruwe na nimemaliza.
Thank you very much, Mahuu. Asante sana. I'm in Mathira County today and I have just spoken to two young Kenyans who are the victims of police brutality. One of them was shot in the leg. His name is Mahuu, and he spent over 1 year getting treatment for his gunshot injury. He has a metal plate on his knee currently. I've also spoken to another man, young man called Wandia Morris, who was shot in his chest, and I'm going to let them speak for themselves.